Ambaye alimwomba Mungu kwamba laiti Mungu ungenibariki kweli kweli, na Biblia inasema Mungu akamjibu. Na pia Mungu anasema yeye anatujibu haja ya mioyo yetu. Nilimwomba Mungu mambo mengi kwenye maisha yangu na nikaona akijibu, lakini wewe haujibiwi kwa sababu, jambo la kwanza, inawezekana sababu zinategemeana, lakini moja ya sababu inawezekana, sababu ya kwanza ni dhambi isiyotubiwa. Kama kuna dhambi ambayo hujatubu kwenye maisha yako, inaweza ikasababisha kwamba maombi yako yasijibiwe. Ndio maana tunashauri kabla hujaomba anza toba. Hata kama unafikiri kwamba haujafanya dhambi, ni vizuri kujitakasa mbele za Bwana. Na hata kwenye sala ya Bwana alitufundisha asema, utusamee makosa yetu. Ukisoma watu wengi ambao walikuwa ni waombaji wakubwa kama Daniel kwenye sura ya 9 na sura ya 10 utaona maombi yake yalianza na toba. Ukimwangalia Nehemia maombi yake yalianza na toba. Kwa hiyo nataka kushauri kwamba kabla hujaanza kuomba anza toba. Katika Isaya 59 mstari wa kwanza na wa pili anasema, tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata asiweze kuokoa, wala sikio lake si zito lisiweze kusikia, lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia. Unaposema hataki kusikia, maana yake asikii maombi yako. Watu wengi wanajiuliza sasa, je, Mungu anasikia maombi ya wenye dhambi? Mungu anasikia maombi ya wenye dhambi pale tu mwenye dhambi anapokwenda kutubu. Kwa hiyo jambo la kwanza ni dhambi isiyotubiwa. Lakini jambo la pili linaweza kuzuia maombi yako au likachelewesha majibu ya maombi yako ni kuomba vibaya. Kwenye kitabu kile cha Yakobo sura ya 4 na mstari wake wa 3 anasema, hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa yenu wenyewe, tamaa zenu. Kwa hiyo tatizo sio kwamba kuomba, unaomba lakini unaombaje? Hilo ndio tatizo, kwamba unaomba vibaya. Kwa hiyo nikushauri, omba vizuri, sio kwa ajili ya kumringishia mtu, sio kwa ajili ya kukomoa mtu. Kuna watu wanaomba, neno wakati mmoja yuko mtu alikuwa anaomba ili kwamba Mungu amuue mtu, kwa sababu alikuwa anaomba Mungu amuue. Nikakutana mwingine mlimani, yuko na panga kabisa, amenyanyua juu hilo panga, anamkata mtu shingo ambaye anazuia, yeye alikuwa anamuita kwamba anazuia mafanikio yake. Sasa kama unaomba hivyo, maombi yako utashangaa unaomba lakini hayajibiwi. Kwa hiyo jambo la pili ni kuomba vibaya. Jambo la tatu ni kuto kuamini. Wengi wanaomba lakini hawaamini kwamba Mungu anawasikia. Yaani ni kwamba anaenda kama anaenda tu kutimiza wajibu, lakini kama kweli kama Mungu ajibu maombi, hapana. Kwa hiyo Mungu kama huamini hauwezi kupokea kitu. Kwa maana mtu yeyote ambaye haamini hawezi kupokea kitu kutoka kwa Mungu. Kwenye kitabu kile cha Mathayo 15 mstari wa 17 anasema, enyi kizazi kisichoamini kilichopotoka, nitakaa pamoja nanyi hata lini? Nitachukana nanyi hata lini? Mleteni kwangu. Kwamba walikuwa wamepeleka mtoto wake kwa wanafunzi wa Yesu, lakini hawakuwa na imani kabisa. Na ndio nakwambia hata kama unaenda kwenye maombezi, kama uamini yule mtumishi, kama umwamini Mungu, ni ngumu sana kupokea majibu, ni ngumu sana kupata uponyaji. Kwa hiyo jambo la kuangalia ni wewe, je, unaamini kile unachokiomba? Je, unaamini? Kwa ni muhimu sana. Kwenye kile kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 6 anasema, ila naombe kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari linalochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Maana mtu kama yule asizani kuwa atapokea kitu kutoka kwa Bwana. Kwa hiyo nakwambia, kama una imani usizani kwamba unaweza kupokea kitu kutoka kwa Bwana, hautapokea chochote. Kwa hiyo nataka nikwambie, kama ulikuwa unajiuliza kwa nini maombi yako hayajibiwi, moja ya sababu ni kwa sababu hauna imani. Kwa hiyo kama una imani, ndio maana unakuta watu wengi labda anakimbia leo, anakwenda kanisani, anasema ni kama upepo.
Imani yake ni haba. Kwa hiyo anakwenda kanisa hili anaombewa, anatoka anaona huyu mchungaji ana upako, anaenda kwa mchungaji mwingine, aenda kwa mtume mwingine, aenda kwa nabii mwingine, anaona huyu labda ana upako zaidi. Lakini sikiliza, wewe unahitajika kuwa na imani ndani mwako. Kwa hiyo hautapokea kama hauna imani. Kwa hiyo jambo linalosumbua wengi ni kwamba hawana imani. Lakini ukishanyanyua imani yako, kuna mahali ambapo Paulo alikuwa anaenda akamwona mtu ambaye ni kiwete, alipomwangalia akaona kwamba ana imani ya kupokea kitu kwa Bwana, akamwambia simama. Kwa hiyo kitakachokusaidia ni imani. Kwa hiyo kama una imani, basi utakuwa upokee kitu kutoka kwa Mungu. Jambo la nne ni kuomba nje ya mapenzi ya Mungu. Yohana wa kwanza sura ile ya 5 mstari wa 14 anasema, na huu ndio ujasiri tulionao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake anatusikia. Sawasawa na mapenzi yake, sawasawa na uradhi wake, sawasawa na vile Mungu anavyotaka. Ndio maana anasema Paulo kwa kitabu cha Warumi 8 mstari wa 26, kadhalika naye Roho hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkika, kwa sababu yeye huwaombea watakatifu jinsi anavyopenda Mungu. Kwa hiyo anajua Mungu anataka nini, anajua mapenzi ya Mungu ni nini. Na ili uweze kuomba sawa sawa na mapenzi ya Mungu, lazima ujue neno la Mungu. Lazima uombe sawa sawa na neno la Mungu. Kama unahitaji uponyaji, tafuta mistari inayozungumzia uponyaji. Kwa hiyo maana utakuwa unaomba sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Na naomba niseme, hatumlazimishi Mungu kutujibu. Hatumlazimishi Mungu kutujibu. Yeye anatujibu sawa sawa na mapenzi yake.